Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Kijichi, haleluya. Watu wa Kijichi, haleluya. Msalimu jirani yako, mpe high five, mwambie Bwana anakupenda. Na mwingine pia tena mwambie Bwana anakupenda. Haleluya, haleluya. Sijasikia amen ya kutosha. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwaminifu aliyetupa nafasi na kibali cha kuwepo hapa kwa jioni tena ya leo. Amen. Ili aseme nasi katika uaminifu wote, ili azungumze nasi kama ambavyo amekusudia. Amina. Weka mkono wako mmoja juu, nataka niombe kwa ajili yako. Sema na mimi, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo na semina hii. Ninakuomba, e Bwana, unifundishe, e Bwana, unisaidie, ili niombe, ili niyajue yaliyo mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fungua akili zangu, fungua moyo wangu, ili nielewe, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Unaweza ukakaa katika uwepo wa Bwana, bado wengine walikuwa wamesimama. Na tuna semina ambayo Bwana ametupa kichwa kutoka kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 na ule mstari wa 17. Wakolosai ile sura ya 3 na ule mstari wa 17. Ninakusihi katika Bwana Mungu akupe moyoni utulivu wa kusikia. Baada ya kusikia, ninaamini utapata kitu cha kunyanyuka na kuomba. Amen. Yaani shauku ya moyo wangu ni usikie kutoka kwa Bwana, ulione lile neno kwenye maisha yako katika uhalisia. Na ukisha kuliona, tutakaposema simama kuomba, utakuwa unaelewa unasimama na kuomba. Amen. Amen. Wewe ndiye uliyekusudiwa kwa ajili ya familia yako. Wewe ndiye uliyekusudiwa kwa ajili ya jamii ambayo unakaa. Kwa hivyo tutasikia hapa neno la Bwana, lakini litatusaidia kuomba sisi kwa ajili yetu na kwa ajili ya wale wanaotutegemea katika mazingira tulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Wakolosai sura ya 3 na ule mstari wa 17 ambao tumeuanza kwenye ibada, nataka niusome tena usiku huu nikiwa ninaweka msingi au ninaendelea na kuweka msingi. Paulo anasema hivi, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Amen. Nikaweka msingi na jambo muhimu sana. Kama Biblia inasema na kila mfanyalo, usijaribu kutenganisha kwamba hili nitalifanya katika Bwana, alafu hili nitalifanya kwa nguvu zangu, hili nitamshirikisha fulani, hili nitalifanya na fulani. Kama Biblia imesema kila mfanyalo, na wewe jiambie ndani yako, kila nitakalokuwa ninafanya lazima nitalifanya katika jina la Bwana. Kwa nini? Ni agizo la Bwana. Kila tunalofanya lifanyike katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeitwa Wakristo. Tumeitwa Wakristo, watu waliomwamini Kristo. Ndivyo tulivyo. Amen. Kwa sababu tuko katikati ya maisha ya Kikristo, ni lazima tuishi, ni lazima tutembee sawasawa na mfumo wa ufalme tuliopo. Ni lazima tutembee sawasawa na kanuni zilizoainishwa katika ufalme tuliopo. Kwa sababu ni jambo la huzuni, ni jambo gumu kuona watu wako kwenye ufalme wa Mungu lakini hawatembei kama ufalme wa Mungu unavyotaka. Na kwa sababu hiyo, mara nyingine watu wengine wakikuangalia wanasema, laiti huyu angejua Mungu aliye naye alivyo mkubwa, laiti angejua kutumia nafasi alionayo rohoni, laiti angejua asingekuwa kwa jinsi alivyo.
Iko miungu inayosumbua, viko vitu vinavyokwama, vinaweza kufanya, vinapata advantage kwa sababu ndogo tu ya watu wenye Mungu, lakini hawajataka kutumia nafasi walionayo vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai sura ya kwanza nafikiri ni mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Biblia inasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza. Wakolosai 1:13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Amen. Naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza. Baada ya kututoa kwenye nguvu za giza, kuna mahali ametupeleka. Ametupeleka wapi? Katika ufalme mwingine. Unaitwa ufalme gani? Ufalme wa mwana wa pendo lake. Kule tulipo sasa ndiko tunakotegemewa. Kila tutakalokuwa tunafanya lazima tutalifanya sawasawa na ufalme tuliopo unavyotaka tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Laiti kama Wakristo tukielewa maisha yetu, nilisema asubuhi na nataka niseme tena, maisha yetu yanaathiriwa ulimwengu wa roho kabla ya kuathiriwa katika ulimwengu wa mwili. Haya tunayoyaona katika mwili ni matokeo ya yale yanayotokea katika ulimwengu wa roho. Kile kinachoamriwa kule rohoni ndicho kinachokuja kutokea huku mwilini. Kwa hivyo aliye mjanja anayejua kuutumia ulimwengu wa roho, akishamaliza mambo ya rohoni, haya ya mwilini yataenda tu. Haleluya, haleluya. Nina rafiki yangu mmoja anafanya biashara Kariakoo. Siku moja nimeenda kumtembelea nyumbani kwake, akawa ananiambia namna wanavyopambana pale Kariakoo. Anasema kama kuna sehemu ninakutana na miungu ya kila aina ni pale Kariakoo. Kwa sababu unajua pale wako watu wa mataifa mengi, si unajua hivyo? Kati ya soko lenye watu wa mataifa tofauti tofauti, Kariakoo ni mojawapo. Hata ukienda unawaona watu wa nchi nyingine wako wanafanya biashara. Sasa unisikilize, kibiblia unapoambiwa huyu ni raia wa nchi fulani, usifikiri ni raia kwa jinsi ya mwili. Huwa ni raia na pia Mungu wa lile eneo anakotoka anaweza kuwa pia ni Mungu wake. Unanisikia mtu wa Mungu? Ukisikia mtu anasema huyu ni mtu wa taifa fulani, naogopa nisiyataje mataifa ya watu hapa. Ukisikia huyu anatoka taifa fulani, jambo la kuchunga sio taifa alilotoka, Mungu aliyeko kwenye lile taifa ni nani? Kama Mungu aliyeko kwenye lile taifa sio Mungu wako, be careful. Kwa hivyo anasema wazi kule Kariakoo, wanapokutana na watu wa mataifa mengi, kila Mungu anayefahamika kwenye mataifa na pale anakuwepo. Kwa hiyo shida iliyoko pale, kama ulikuwa hujui, vita ya kuuza na kununua Kariakoo inaamriwa na miungu iliyoko pale. Sasa anasema yeye na mke wake ni waombaji kweli kweli. Anasema tumekaa katikati ya wanaotuzunguka wote wana miungu yao. Tena siku hizi anasema wamefika mahali hawaogopi kufanya ibada zao mchana, wacha na watu wengine wajue. Kwa hivyo anasema kuna saa mnaona vitendo vya kiimani vinafanyika mchana kabisa. Wanachoambiana na mke wake, tukilala tu hapa tumeisha. Kuna siku wanafika pale asubuhi, wakati wanafungua tu frame yao, wanakuta pale nje kuna vitu vimefanyika. Wakivikuta vile vitu vimefanyika, watakuta kuna vitu vimetupiwa pale. Niliwaambia wengine hapa asubuhi, unapokuta mtu anafanya kitu unachoona kina asili ya rohoni, usikichukulie poa. Unapokuta mtu kuna kakitu amekaweka pale, usikachukulie kawaida. Unaweza ukamuona ni mtu amefanya kawaida. Wale ambao wanasema mimi siamini katika hayo, unisikilize, athari zinazotoka rohoni huwa hazijali unajua au haujui, unaamini au hauamini, utaathirika tu. Heri yako usimame na Bwana aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema wakifika wakakuta yale mazingira yako vile, hawaanzi kufanya kitu chochote, wanaingia kwenye ibada ya kupangua miungu yote iliyowekwa pale, hasara zilizotamkwa pale, wanapangua zote, alafu ndipo wanafungua. Wakifungua wateja wanatokea. Wanasema kuna saa watu wanashangaa, mbona hawa wanaendelea? Anasema mtumishi, tukikosea tukalala, ile sehemu tunapoteza mara moja.
Kwa nini? Vita iliyoko pale sio ndogo. Siku nimeenda akaniambia ndio hapa tunapokuambia. Nimefika pale akaniambia, lakini kwa sababu tuna Mungu aliye hai anayetupigania, tukiomba Bwana anajibu, anatupigania hapa. Kwa hiyo matokeo ya Bwana kujibu, amefanya nini? Walikuwa wana frame moja, wakafungua frame ya pili pale pale Kariakoo. Walipofungua frame ya pili, juzi nimeenda wamefungua na ya tatu pale pale Kariakoo. Hiyo ya tatu amesema ndio tumefungua, mtumishi, twende tukaombe. Tukaenda naye. Kufika pale neno lililonijia ndani, nikamwambia hivi, Mungu anaitwa Mungu wa miungu. Kama anaitwa Mungu wa miungu, miungu na yenyewe ni miungu, na huyu ni Mungu wa miungu. Maana yake, tafsiri mojawapo ya Mungu wa miungu inasema Mungu anaweza kukusaidia kufanya vitu zaidi ya watu wengine. Kwa nini? Yeye ni Mungu wa miungu. Kwa hivyo kuna wakati miungu yote hata yeye anaweza akakaa kwenye level moja, lakini itakapofika mahali pa ajulikane mwenye kitu cha zaidi, huwa anatokea juu yao na kusema mimi ninaitwa Mungu wa miungu. Mahali miungu mingine inanyamaza, mimi ninaweza nikaongea hata kwenye hilo eneo. Mahali miungu mingine inawaambia haiwezekani, mimi ninatokea na kusema ninaitwa Mungu wa miungu. Haleluya. Nikamwambia fremu hii tunapoifungua tunaitangaza namna hii. Hii fremu itaitwa Mungu wa miungu. Manake wengine hata kama watakwama kibiashara, wacha wengine wakwame, lakini sisi wenye Mungu wa miungu tutaendelea mbele kwa sababu tunaye Mungu wa miungu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Uelewe kwa nini wanafanya vile. Anasema tunawaonea huruma Wakristo wenzetu ambao mara nyingine wanafunga frame, wanafikiri ni biashara haijachanganyia. Inawezekanaje Kariakoo hapo hapo watu wanaweza kufanya biashara kubwa, wewe useme hakoko haiwezekani? Kila daladala iliyoko Dar es Salaam lazima ina ruti ya kwenda Kariakoo, maanake wateja wako wengi. Shida iko wapi? Wajanja wanajua jinsi ya kukamata vitu rohoni, vikishashikwa kule rohoni, mwilini mtaenda tu. Na ndio maana ukiwa mnunuaji wa vitu Kariakoo, kabla hujafika Kariakoo, msi Bwana aende pamoja na wewe. Msi Bwana aende pamoja na wewe. Haleluya. Kwa nini umsi aende pamoja na wewe? Hujui ni Mungu yupi atakaye kuita kwenye duka lake. Wewe hujawahi kujiuliza frame zote zinauza bidhaa ya aina moja, lakini wote wanaenda sehemu moja. Hujawahi kujiuliza kuna kitu gani kinaendelea? Siko hapa kukwambia ugombane na watu kwenye frame zao. Lakini lazima ujue inawezekana ana Mungu wa mbinguni, kama hana Mungu wa mbinguni ana miungu mingine ndiyo inayofanya kazi pale. Kwa hivyo na wewe ili upate matokeo lazima ujue ulimwengu wa roho upo. Wewe umeweka katika ufalme wa mbinguni, tumia huo ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia bidii ambayo tunaambiwa tuifanye, wako watu wapendwa wana bidii. Si unaelewa? Wako watu wana bidii. Yaani tukiulizana bidii saa nyingine machozi yanatoka. Kwa nini? Utamwambia nini huyu mama? Kama ni wamama wenye bidii na yeye ni kati ya wamama wenye bidii. Lakini mbona mambo hayaendi? Sio bidii inayoleta matokeo peke yake. Lazima pawe na bidii, lakini Bwana lazima atokee nyuma ya hiyo bidii ili athibitishe kile unachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninampenda Bwana. Kwenye Warumi anasema, kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Ngoja tusome kabisa hapo kwa sababu ni semina wala nisiwe na haraka. Warumi ile sura ya 8 ule mstari wa 28. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Warumi anasema hivi. Warumi 8:28. Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote. Hebu sema katika mambo yote. Sema tena katika mambo yote. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mungu hufanya kazi pamoja na wote. Kumbe kwa nini Mungu amechagua kufanya kazi na watu wote? Kwa nini amechagua kufanya nao kazi wampendao? Ni kwa sababu anajua hawa watu hawawezi kufanya wenyewe. Wakienda wenyewe kuna vita watakutana nayo, kuna mambo yatawazuia. Ndio maana na yeye amechagua, wakati watu wangu wanafanya kazi na mimi nitaenda nao kwenye kazi kule wanakofanya. Ninakuombea kwa Bwana, utakapokuwa ukifanya kazi, Bwana afanye kazi pamoja na wewe. Utakapokuwa ukitenda, Bwana awe anatenda pamoja na wewe. Oh, kwenye kitabu cha Marko sura ya 16, Marko sura ya 16 mstari wa mwisho, Biblia inasema wazi kabisa. Marko sura ya 16, ngoja nipunguze spidi niende kwenye hayo maandiko. Marko sura ya 16 anasema hivi, mstari wa mwisho kabisa. Marko sura ya 16 anasema hivi, nao wakatoka, mstari wa 20.
Marko 16 mstari wa 20. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Maana yake wakati wanatenda kazi, Bwana alijua haya mambo hayawezi kwenda kama sitaenda pamoja nao. Kwa hivyo akachagua, watakapokuwa wanafanya kazi na mimi nitaingia nao kwenye kazi, watakapokuwa wakipambana na mimi nitakuwa ninapambana pamoja nao. Kitu gani Mungu atakachokuwa anafanya wakati wewe unapambana? Amesema atathibitisha yale unayokuwa ukiyafanya. Haleluya. Ninakuombea kwa Bwana Mungu akuthibitishe kwa yale utakayokuwa ukiyafanya. Ni pale utakapojua maisha yako rohoni. Ujiulize, kwa nini Mungu alichagua? Kwa nini Mungu alichagua? Kwa nini alichagua watu wakifanya kazi aende nao kwenye kazi? Kwa nini alichagua? Mbona asiwaambie nendeni tu? Mbona asiwaambie nendeni tu? Kwa nini alisema nitaenda nao? Kwa sababu wanajua wakienda wenyewe, hiyo miungu iliyoko huko itafanya vita na wao. Na ninapenda niseme hivi, niliwaambia kuna watu ambao huwa wanasema mimi siamini sana kwenye hayo mambo. Narudia tena, ulimwengu wa roho sio mambo ya unaamini au hauamini. Yaani sio mambo ya kuchagua either uamini au usiamini. Unajua au haujui. Mtu mmoja aliniambia mfano, ni mbaya ila wacha tu niuseme. Anasema wako wamelala, akaona juu ya bati kwenye nyumba yake kuna yale majamaa yanayotembeaga usiku yale yako huko juu ya bati, walikuwa mkoa fulani. Sasa yuko na mme wake, yule mama ndo ameyasikia yanapita huko juu. Aliposikia akamwamsha mme wake, husikii kuna vitu huko juu? Akamwambia mimi sisikii, kuna nini? Akamwambia sisikii chochote, kuna vitu viko juu. Sasa aliposema sisikii, akamwambia okay, wanashuka. Sikiliza sasa hivi utasikia kishindo cha mtu anashuka. Akamwambia ngoja tusikilize. Kweli katika kusikiliza wakasikia kishindo cha mtu ametua kutoka juu ya bati. T. Akamwambia yuko na wapili, sikiliza. Akatokea na wapili. Anamuuliza, wewe unaonaje? Unajuaje? Maisha yako rohoni, mtu wa Mungu. Wanaoyajua maisha ya rohoni ndio wanaofaidi, ndio wanaoweza kutembea nayo. Usije ukaambiwa ukasema siamini. Shetani kukuonea hategemei unaamini au hauamini. Andika hiyo point usije ukasahau. Shetani kukuonea hategemei unaamini au huamini. Shetani kukuonea hategemei unaamini au hauamini. Hategemei. Hawezi kufanya maamuzi kwa kusema huyu kwa sababu haamini, wacha tusimfanyie kitu. No. Iwe unaamini au hauamini, shetani anaweza kukuonea tu. Anaweza kukuonea uwe unajua au haujui, shetani anaweza kukuonea. Ndio wale watu ambao tukija kuwajulisha baadaye kwamba unajua kwenye maisha yako kilichokuzuia usifike hapa ni kitu fulani rohoni. Unajua kwenye maisha yako kilichokuzuia ni kitu fulani. Oh, laiti ningejua miaka ile, laiti ningejua kipindi kile, laiti ningefahamu. Kitu gani kinatokea? Maisha yanaanzia rohoni. Usidanganywe na mazingira ya mwilini kwamba haya ndiyo maisha. Unaowaona wengine wanakuambia tuchakarike, wakishachakarika mchana, kuna mahali huwa wanaenda, kuna mahali huwa wanaenda kuchukua nguvu fulani. Ninachompenda Mungu tuliye naye, yeye ndiye Mungu wa miungu yote Bwana. Yeye ndiye Bwana wa mabwana wote Bwana. Yeye ndiye mfalme wa wafalme wote Bwana. Kwa hiyo kama wengine wakichukua vya kwao, sisi tukichukua cha kwetu mara moja tu kinatosha kusambaratisha kila kitu. Kwa nini Biblia inasema Yesu sema neno na mtumishi wangu atapona? Maana yake wacha wakaseme mengi sana, wewe njoo na neno moja tu la Bwana. Neno moja tu la Bwana linatosha kusambaratisha kila kitu. Haleluya! Ni mpaka uwe mjanja kujua maisha yako wapi rohoni. Ninachotaka kwenye semina hii, nachotaka tufanye kwenye semina hii sio kuombewa. Nataka upate sababu ya wewe kunyanyuka na kuingia kwenye ulimwengu wa roho na kuomba kule kwenye ulimwengu wa roho na kuyaamua maisha yako kule kwenye ulimwengu wa roho na kuamua kesho yako kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio ninalotegemea. Kwa hiyo kama umejiandaa kuombewa, fursa itakuwa ndogo sana ya kuombewa, lakini fursa ya wewe mwenyewe kuingia rohoni na kukataa utawala wa giza ndio itakayokuwa kubwa kwenye semina hii. Kila unapokuja jiandae, tutakuwa tukiomba. Utakuwa ukiingia kuamua hatima za vitu kwenye maisha yako. Maisha yako rohoni. Amen.
Maisha yako kule rohoni. Wengi waliofanikiwa walifanikiwa kule rohoni kwanza, na waliokwama walikwama rohoni kwanza. Kwa nini? Maisha yanaanzia kule rohoni. Ili kijiji tufanikiwe na maeneo tunayo nayo yafanikiwe, lazima tuende rohoni kwanza. Tukichukua kijiji iliyoko rohoni, hii ya huku mwilini wala haitatusumbua. Tukiyachukua mambo kule rohoni, haya ya huku mwilini yatakuwa ni mambo madogo sana. Haya ya huku mwilini yatakuwa vitu vidogo sana kuvibadilisha. Mimi nimesoma Njombe, kule anakotoka mchungaji. Kule Njombe nikiwa form 6, form 5 mwishoni nilichaguliwa mwenyekiti wa UKWATA. Nimesoma Njombe sekondari. Sasa tukawa tuna ajenda ya kununua vyombo vya mziki vya UKWATA. Kwa tukaanza kuchangisha fedha. Sasa mimi na kiherehere changu kama mwenyekiti nikasimama mbele ya wanaukwata nikasema hivi, yani nawaambia wanaukwata, sitastaafu kwenye nafasi ya mwenyekiti mpaka nimenunua kinanda. Wale jamaa wakapiga makofi kweli kweli. Sasa tukaanza kukusanya fedha, tukakusanya fedha, ikafika kiasi tukasema hii inatosha kwenda kununua. Tukaagiza mtu kutoka Njombe aje Dar kuja kununua. Na yule mtu akatoka Njombe akaja Dar. Kwa bahati mbaya ile pesa akaitumia, alafu akapotea hewani. Na alikuwa mwanafunzi mwenzetu akapata shida ya kiafya, kwa hiyo akakaa muda mrefu sana nyumbani bila kurudi shuleni. Muda ukaenda ukaenda kama utani, muda wa uongozi ukaisha na kinanda hakijapatikana. Wale wanaokuata wakasema, wala usiwe na shida mwenyekiti, tunakuruhusu ustaafu, lakini swala la kinanda unabaki kuwa mwenyekiti. Kwa hiyo wakaniambia wewe staafu vyote kasoro kuwa mwenyekiti wa kununua kinanda. Na mwenyekiti niliyemwachia nafasi akasema, utanikabidhi vitu vyote, swala la kinanda sitaki unikabidhi, lete kinanda hapa. Maneno yangu mwenyewe yameanza kunitafuna hapa. Siku zimeenda, unajua imefika mpaka Disemba. Miaka yetu tulikuwa tunamaliza mwezi wa pili. Kwa hiyo Disemba inapofika, manake Januari na Februari mwaka umeisha, tunaondoka. Watu wameanza kuona kimya kinazidi, wakaanza kunungunika, imekuweje, imekuweje? Yule mwenyekiti akanifuata. Bahati nzuri siku ananifuata, niko na wale wenzangu wa kamati kuu, tulikuwa watano. Mimi mwenyekiti, makamu wangu, katibu na makamu wake na mwazini. Ametukuta tuko tunaongea wenyewe mambo yetu. Akatuuliza, wanaukwata wanauliza swala la kinanda chao vipi? Nikamwambia mwenyekiti, naomba wiki moja tu nitakujibu. Naomba wiki moja tu. Nilipomaliza kusema vile mwenyekiti akaondoka. Nikawauliza wale jamaa, katibu nakumbuka akasema, hiyo wiki ulioomba mwenyekiti, tukafunge siku 7 kinanda kitapatikana. Tuliposema vile, sasa mnisikilize vizuri. Tukaenda kutubu siku ya kwanza kwa kulaumiana huko katikati, kwa nini kinanda hakijaja? Mungu atusamee kabisa. Uzembe wowote uliofanyika Mungu asamee kabisa. Kinachotakiwa hapa ni kinanda. Kwa siku ya kwanza tukatubu, siku ya pili, siku ya tatu tukampata yule jamaa kwenye simu aliyekosekana kwa miezi kadhaa. Alipopatikana tukauliza, tunapataje kinanda? Pesa aliyokuwa nayo ameitumia. Sasa shida ni tutachangishaje? Ofisi ya mwenyekiti sina tena, mwenyekiti ni mwingine, natoa wapi? Tukaomba. Baba mzazi wa yule mwenzetu akatupigia simu akasema, mama yake ndo alitupigia akatuambia, baba amesema pesa iliyotumika yeye ataijazia mwenyewe, halafu yeye mwenyewe ataenda Kariakoo atanunua kile kinanda. Kwa hivyo Alhamis wakaenda Kariakoo, wameenda kununua kinanda. Sasa wakati wanaambia wanaenda ile Alhamis kwenda kununua kinanda, nikaambiwa mvua imenyesha mpaka tumeshindwa kutembea. Tumeshindwa kwenda Kariakoo kununua. Alo, tuliombea mvua. Mtusamee hiyo siku kama mvua haikunyesha ilivyotakiwa siku iliyofuata. Ni sisi tulikuwa tumekataa rohoni. Haiwezekani mvua izuie muujiza wetu wa kununua kinanda. Tukaomba kweli kweli. Ijumaa wakaenda wakanunua. Bahati nzuri kuna mwanafunzi aliyekuwa amepewa ruhusa, ametoka shuleni yuko Dar. Tukamuunganisha na yule mzee. Tukamwambia mpatie huyo mwanafunzi, yeye atakuja nacho. Kwa hivyo akampatia kile kinanda, akawa anakuja nacho. Mpaka tumefika Jumapili kinanda kimefika Njombe. Sijui kama umeelewa nilichokisema. Kuna mambo, wazee wa kanisa mlioko hapa mnisikie. Kuna mambo hata tufanye vikao vingapi hayawezi kwenda.
Sisemi kwa ubaya, na mimi pia kuna mahali nimekuwa mzee wa kanisa. Kuna vitu hata tuitishe vikao vingapi havitakwenda. Kuna mambo yanatutaka tufanye kitu kimoja tu. Tuache mambo ya uzee wa kanisa chini, tuache nafasi tulizonazo chini, tuitane hapa kanisani, sio kufanya kikao na mchungaji, sio kuuliza nani hajakamilisha mchango, ni kuja kumlingana Bwana hapa kwamba Mungu, Mungu. Mimi nimeshuhudia kuna mambo tukiulizana hatuelewi kwa nini. Sasa mbona haitokei? Shida nini? Mbona haitokei? Nikiwa mwenyekiti kule Njombe niliwahi kunikuta tukio lingine. Nimeshangaa wanaokwata ghafla hawaji tena ibadani. Tulikuwa tunafika wanaokwata zaidi ya 100. No, walikuwa zaidi ya 200 na kitu. Waombaji walikuwa 100, watu waombaji walikuwa 100. Na ni shule ya wavulana watupu. Ghafla watu wamepotea, wamepotea, wamepotea. Siku moja tumeenda kuomba, kutoka watu 100 tuko 6. Nilivyoingia pale nikawaangalia, wawili wamesimama hapa, wawili hapa, wawili hapa, wawili hapa. Nikaondoka, nikaenda kumuuliza Mungu. Nikataka nitoke niwatafute watu wako wapi. Ile ni boarding. Kwa nikizunguka mara moja nawapata. Kwa nikapita kwenye mabweni, kwenye vitanda vyao, na maana navijua siwaoni. Nikaenda kwenye mabwalo la chakula hawapo. Nikaenda madarasani hawapo. Sauti ikaniambia ndani, Baraka, hao watu hawajapotea mwilini, wamepotea rohoni. Acha kuwatafuta mwilini, nenda kawatafute rohoni. Halo, niliingia kufunga maombi ya mwenyekiti peke yake. Tukiwa hapa Kijichi, maombi ya mchungaji peke yake. Mwenyewe bila kumshirikisha mtu yoyote. Niliwaambia tu mratibu wa maombi, sitashiriki maombi na nyie kuanzia sasa. Nina maombi binafsi nafanya na Bwana. Nilikuwa na maombi ya kufunga ya siku nafikiri karibu 20 na kumtafuta Bwana. Wanaukwata niliokabidhiwa wamepotelea wapi? Nikuhakikishie, walirudi wote na zaidi ya idadi iliyokuwepo wakarudi. Wakati nalikabidhi kundi kwa mwenyekiti anayefuata, limejaa zaidi ya kundi nililokabidhiwa. Sio masuala ya kwenda kuwapigia watu kelele. Bwana siku hizi hamji ibadani. Kama wamepotea rohoni, utapiga kelele uwezavyo kupiga, hawatakuja. Unafahamu mama ambaye una watoto wakorofi, kama shida yao iko rohoni, piga utakavyopiga, fanya utakachofanya. Kama mambo yamekwama rohoni, suluhisho la kuyakomoa liko rohoni huko huko. Ukitaka kuwapata, kawatafute rohoni huko huko walikopotelea. Ukiwarudisha kutoka rohoni huku mwilini, wenyewe watageuka. Haleluya, haleluya. Maisha yako rohoni, maisha yako kule rohoni. Mimi nimeyashuhudia hayo. Mimi nimeyaona hayo. Ndio maana Mungu aliponiambia niseme na wewe, nataka tuombe, nataka tuombe watu wa Kijichi. Kuna vitu haviendi sawa sawa, tuombe vitaenda. Unanisikia mtu wa Mungu? Vitaenda katika jina la Yesu. Kama una nyumba unajenga imeishia njiani, ndani ya wiki hii aishivyo Bwana, ndani ya wiki hii. Una kazi unayoitafuta ndani ya wiki hii, ndani ya wiki hii, ndani ya wiki. Haleluya. Yuko mmoja kule amesema amen kubwa. Ndani ya wiki hii hiyo kazi itapatikana katika jina la Yesu. Sio kwa sababu nitakuombea, tutaingia wote kwenye ulimwengu wa roho, tutaingia wote huko kupambana. Huko ndani vitaeleweka tu. Shetani anataka awe hataki, anapenda awe hapendi. Tumeamua kuingia rohoni, tumeamua kumtafuta Bwana. Huyu Mungu anaitwa Mungu wa miungu, na adhihirike leo. Kama yeye ni Mungu wa miungu, na ijulikane kwenye maisha yangu. Kama yeye ni Bwana wa mabwana, na ijulikane kwenye maisha yangu. Kila anayeniona, anayenidharau, awe ana uhakika ninaye Bwana wa mabwana. Sio kwa sababu ninamtamka, ila matendo yake yanaonekana. Haleluya. Itawezekana katika jina la Yesu. Nimemuona akifanya, siwezi kuamini atawakataa watu wa Kijichi. Tukienda kumuuliza rohoni, hata Kijichi atajibu tu katika jina la Yesu. Kama alifanikisha familia fulani, wiki hii familia yako asiipite. Sio kwa sababu nitakuombea, kwa sababu wewe mwenyewe utaingia rohoni na kuamua hatima ya familia yako. Mimi sijui kama unajua, maombi yana tafsiri nyingi tofauti tofauti. Tafsiri mojawapo ya maombi, ziko tafsiri nyingi. Tafsiri mojawapo ya maombi, ninataka nichukue tafsiri ya kwenye Luka sura ya 22 kuanzia mstari wa 40. Andika tu Luka 22 kuanzia mstari wa 40. Maombi ni nini? Maombi ni mahali pa maamuzi. Luka 22 mstari wa 40. Wakati Yesu anaomba, wakati Yesu anaomba, Wakati Yesu anaomba, utakuta katika maombi aliyokuwa anayafanya alikuwa amefika mahali pa kuamua. Akasemaje? Wote mnajua yale maneno, kikombe kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako na yatimie. Kumbe maombi ni mahali pa maamuzi. Tunaposema ingia kuomba, ingia kufanya maamuzi. Mtu wa Mungu, ndoa yako inategemea maamuzi yako rohoni. Familia yako inategemea maamuzi yako rohoni. Kazi unayofanya inategemea maamuzi yako rohoni. Haya ya huku mwilini, haya ya mwilini ni machache. Nimewahi kukutana na jambo gumu sana kwa mtu mmoja, alikuwa ananishuhudia. Amefanya interview ya kazi akapata kabisa, na alikuwa mkoani, akapata hapa Dar es Salaam. Akapigiwa simu kwamba njoo uanze kazi. Akapanda gari kutoka mkoani anakuja Dar. Nyumbani ameaga kwamba nimepata kazi. Akiwa njiani, nafikiri alikuwa Chalinze, akapigiwa simu, ile kazi imeahirishwa. Sijui unaelewa kitu nasema. Kwa hiyo kuna mazingira usidhani vikikaa tu kawaida vitaenda. Ni lazima tuvihakikishe rohoni zaidi. Lazima tuvipambanie kule rohoni zaidi. Vikieleweka rohoni na huku nje vitakuja kueleweka. Kuna mambo yanaweza yakakwama kwenye hatua usiodhani. Vinaweza vitu vikazuia. Ngoja niseme tena, katika hatua ambayo unadhani sasa kila kitu kitawezekana, hapo shetani anaweza akaingia na akavuruga kila kitu. Hujawahi kuona, mchungaji atatuambia, hujawahi kuona ndoa inayotaka kufungwa inaharibikia hapa kwenye madhabahu? Hapa mahali pa kumalizia kusema ninakupokea kuwa mke wangu, ninakupokea kuwa mume wangu, vinaharibikia hapa. Kwa hiyo kama unadhani vinaharibikiaga nyuma, ukafikiri mpaka ile siku inafika mambo yamekaa sawa sawa, shetani ametega mtego wa mwisho kwenye madhabahu pale. Sio madhabahu ameitegea, amewategea nyie hapo. Mnafika pale madhabahuni. Nimeziona ndoa kadhaa, ni jambo baya sana. Maana yake nini? Lazima kupambana mpaka dakika ya mwisho rohoni. Vitu vikikaa sawa sawa rohoni, ndio huku mwilini vitakuja kukaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Yaani ninasikia moyoni kuwapa tu shuhuda zitakazo kuchochea uamue kuwa mtu wa kuomba. Yaani ndicho ninachokisikia moyoni mwangu. Nimefanya mtihani wa form 4. Jambo la ajabu sana liliwahi kutokea. Sijui kama miaka mingine limewahi kuwakuta. Nimesoma Arusha. Karibu tunafika kufanya mitihani, tukapewa namba za mitihani. Waratibu wa maombi wakatuambia form 4 andikeni namba tuziombee. Kwa hiyo tukaziandika tukapeleka, zikaombewa, zikaombewa, zikaombewa. Siku ya mwisho Jumapili, ambayo Jumatatu tunaanza mtihani, tumeenda kwenye maombi jioni, na mimi nilikuwepo. Tulikuwepo form 4 wachache. Mratibu ameomba, ameshika lile box lenye namba, ameomba, akamaliza akaliweka chini, akasema ninasikia moyoni tuwaombee mtu mmoja mmoja wa form 4, sio tu hizi namba. Form 4 mlioko hapa njooni tuwaombee. Kwa tukaenda tukaombewa mtu mmoja mmoja. Kesho yake tunaingia kwenye chumba cha mtihani. Kumbe namba tunazofanyia mtihani zimechanganywa. Hujawahi kuona, ni mtihani wa taifa wa form 4 wa kwangu mwenyewe. Wakati wale wanaopita walimu kukusainisha kwamba umefanya mtihani, anafika anacheki namba ulioandika kwenye booklet yako na namba iliyotumwa kutoka baraza ni namba mbili tofauti. Kumbe mle ndani tulikuwa tunafanyiana mitihani. Aliyeko mbele ananifanyia mimi, alafu mimi namfanyia aliyeko nyuma. Sasa kila mtu anashangaa, namba yangu ni, anasema baraza linakutambua kwa namba hii. Huo mtihani unaofanya ni wa yule. Umewahi kupata picha matokeo yakitoka inakuwaje? Sasa fikiria mimi nilikokuwa, Mungu alinipa uwezo darasani, aliyekuwa ananifanyia mtihani hakufaulu. Na aliyekuwepo nyuma pia hakufaulu. Kwa hiyo matokeo yangu mimi yaliyonipeleka Njombe form 5 na form 6 nilikuwa nimempa mtu mwingine kule mbele. Ghafla katikati ya ule mtihani nikaelewa kwa nini mratibu alisema tusiombee tu namba, tuombee mtu mmoja mmoja. Kwa nini? Aligundua rohoni kuna kitu shetani katuokoa, katuwai. Akajua huyu shetani anajifanya mjanja. Namba aliyoandika Baraka sio namba yake. Kwa shetani anataka kujifanya mjanja, ile namba iende kwa mtu mwingine. Tuko wajanja kuliko shetani. Tukamwahi mapema, tukaanza kuombea mtu mmoja mmoja mwenyewe. Haleluya.
Huwezi amini kulitokea hivyo. Kumbe shida ilikotokea ni mfumo ule tuliopewa na shule wa kupangiwa namba, sio mfumo ambao ulikuwepo kule kwenye baraza. Katikati ya mtihani hayo mambo yanaweza yakatokea. Umesoma vizuri kweli. Wale ambao watu huwa wanauliza, yani binti yangu alikuwa mzuri, anasoma vizuri, nashangaa ghafla alipofika kwenye mitihani yake ya mwisho akakataa shule. Nashangaa ghafla alipofika kwenye mitihani yake ya mwisho mambo yakabadilika. Nashangaa ghafla alipofikia umri fulani tabia fulani zikaanza kutokea. Tangu tunamlea alikuwa binti mzuri kabisa. Sikiliza, hatui mabinti wazuri peke yake, lazima tukatengenezwe rohoni kwanza. Haleluya. Hatui vijana wazuri peke yake, lazima tukatengenezwe rohoni. Kwa nini? Kuna mitego ya shetani inategwa kwenye majira fulani. Yaani shetani anaweza akaniwekea mimi mtego, atakapofikisha miaka 18 ndipo hichi kitu kianze kumsumbua. Kwa hivyo muda wote unakuwa na yule mtoto, hutakaa uone shida yake. Ghafla akifika miaka 18 anabadilika. Na wazazi wengi huwa wanauliza, hatuelewi nini kimetokea, miaka yote alikuwa anakuwa vizuri. Sikiliza, hatuendelee kwa kuangaliana mwilini, lazima tuende rohoni tukapambane kuhakikisha mtoto niliye naye ndiye anayeonekana pia rohoni. Kama sio yeye, ninakataa kule rohoni, ninapangua kule rohoni, ili huku mwilini aendelee kuwa mtoto ninayemtaka. Haleluya, haleluya. Ukikosea kufanya kitu rohoni, uwe na uhakika mazingira ya mwilini yatakusumbua sana. Yako maswali hayana majibu. Yako maswali kwenye mwili hayana majibu ya kwa nini, kitu gani kimetokea, kitu gani kimesababisha. Yako maswali, mtu wa Mungu, hayana majibu. Kati ya point Roho alinipa wakati naandaa hili somo, alinipa hiyo sentence, yako maswali hayana majibu, na akaniambia sababu watu wanayatafuta majibu mwilini badala ya kwenda kule rohoni yalikoharibikia, na kwa sababu hiyo hawapati majibu. Nafanya kazi miaka yote, sioni matokeo ya kazi yangu. Nafanya kazi siku zote, sioni kazi ikininufaisha. Unajua maisha ya mtu hayako kwenye fedha. Maisha ya mtu yako kwa Mungu mwenyewe, ndiye anayeamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende kwenye mfano ule niliosoma asubuhi. Kuna neno nikuonyeshe. Mfano mmojawapo wa kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 ule mstari wa 8. Wafalme wa Kwanza 21 na ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 na ule mstari wa 8. Ile habari ya Naboth. Wale waliokuwepo na mimi ibadani wanamkumbuka huyu ndugu anaitwa Naboth. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 8. Anasema hivi, sikiliza kwa makini. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee. Hebu sema kwa wazee. Shika hawa watu wafuatao. Moja, kwa wazee na kwa watu wenye nguvu. Hebu sema kwa watu wenye nguvu. Anasema waliokuwa katika mji wake. Mji wa nani? Waliokaa pamoja na Naboth. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Naboth juu mbele ya watu, mkainue watu wawili watatu wasiofaa, ili wamshitaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje, mkampige kwa mawe ili afe. Sasa hivi nataka ugundue kitu kingine. Asubuhi nilikwambia alichokifanya Yezebeli rohoni. Aliwaambia watu wakafunge na kuomba. Baada ya kufunga kwao, Naboth akaja kuuawa. Nataka twende ndani zaidi nikuonyeshe ni watu gani ambayo Yezebeli aliwatumia kumuua Naboth. Amewataja watu gani? Wazee, kundi la pili wenye nguvu, waliokuwa wanakaa wapi? Kwenye mji anakotoka Naboth. Nataka ushike hilo, kwenye mji anaokaa Naboth. Maana yake Yezebeli alipotangaza kufunga, Naboth hakugundua kwamba kile kitu malkia amekiingiza kwa watu wangu mwenyewe na wamenigeuka watu wangu mwenyewe. Hakutegemea kama kuna siku wazee wa mji wake wanaweza wakamgeuka. Hakutegemea kama kuna siku vijana wenye nguvu wanaokaa na yeye na wanamfahamu. Hakujua kama kuna siku watamgeuka.
Ghafla anashangaa wametangaziwa kufunga na wamekubali kufunga. Anapoinuka anawaambia, nyanyueni watu wasiokuwa wazuri, watu wabaya, wahuni tu wa mtaani, waseme Naboth amemtukana Mungu na mfalme. Na kweli wakanyanyuka watu waliomsemea Naboth kinyume. Naboth amemtukana Mungu na mfalme, akapigwa mawe mpaka akafa. Watu wako mwenyewe wanaweza wakakugeuka. Sijui kama unaelewa kitu nasema. Watu wako mwenyewe ndio wale watu huwa wanauliza, mme wangu ghafla amenigeuka. Wewe sio ghafla, kuna kitu kimefanyika rohoni. Mke wangu tulikuwa tunaelewana, ghafla amekuwa kinyume changu. Sio ghafla, kuna kitu kimefanywa rohoni. Jezebel kawapelekea waraka wafunge, ni watu wa mji ule ule na wamekubali kufunga kinyume cha Naboth, mtu wao mwenyewe. Wale ambao unashangaa, marafiki zangu tulikuwa tunaelewana miaka mingi, nashangaa ghafla wamenigeuka. Sio ghafla wamekugeuka, kuna mjanja ameenda rohoni amewageuza. Mnanisikia kanisa la Mungu? Ndio maana lazima kuwa mjanja kujua haya mambo. Unaposikia kuna mtu amekwambia kitu fulani, usikichukulie kawaida. Unaweza ukashangaa watu wako wa karibu wamekuwa kinyume na wewe. Shida imetokea wapi? Kuna mtu ameenda rohoni akawaondoa kuwa kwako, akawafanya kinyume chako, na wale wale wanaokufahamu ndio wanaokupoteza. Sikutegemea kama yule rafiki yangu anaweza akafanya kitu cha namna hii. Sikutegemea kama ndugu yangu anaweza akanifanyia hivi. Sio kwamba sio ndugu yako, ni ndugu yako sawa, ila kuna mtu ameenda rohoni akamchukua akamgeuza kinyume chako. Pona yako ni wewe kwenda kumtafuta Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao huwa wanauliza, yani jana tumekubaliana vizuri kabisa bwana, yule bosi tumeongea vizuri kabisa, kila kitu tumeweka sawa, nashangaa leo ninapoenda amenigeuka. Sio ghafla, usiku mmoja unatosha mtu kufanya kinyume kabisa na wewe. Usiku mmoja tulipatana kabisa, ameniambia kabisa atakuja na kwetu kujitambulisha, na nilikuwa namsubiri aje kujitambulisha. Nimeshangaa badala ya kuja kujitambulisha ameenda sehemu nyingine. Tumefika mahali pazuri namna hii, anawezaje kubadilika? Kuna wajanja walioenda rohoni wamemgeuza kule rohoni. Na unisikie, vitu vikigeuzwa rohoni, mwilini vinakubali. Sijui kama unajua hivyo, ndio maana nasema hili somo. Kwa hivyo na wewe ukiwa mjanja, sio wakati wa kunungunika, sio wakati wa kusikitika, sio wakati wa kukaa chini na kulia, ni wakati wa kunyanyuka na wewe na kusema huko huko rohoni mlikoenda kuniharibia, na mimi naenda huko huko rohoni. Wacha vikakutane huko rohoni, wacha tukapambane huko rohoni. Kama mlinishindia rohoni, na mimi naenda kuwashindia rohoni. Haleluya! Ndipo watu wanaposema yule mzee humwezi bwana, yule kijana humwezi. Sio humwezi kwa sababu ya elimu, sio humwezi kwa sababu ni mjanja, na yeye anajua kwenda rohoni ipasavyo. Mkifunga siku 3 na mimi nafunga siku 3, mkifunga siku 7 na mimi nafunga siku 7, mkifunga mwezi na mimi nafunga mwezi, mkitoa sadaka kwa miungu na mimi naenda kutoa sadaka kwa Mungu wangu. Wacha Mungu aliye Mungu atajibu kwa moto. Wacha Mungu aliye Mungu ajibu kwa moto katika jina la Yesu. Ndio maana ni muhimu kwenda rohoni. Wakikwambia walitoa na sadaka, usiseme havitanihusu, wamemtolea Mungu wao sadaka. Beba sadaka yako, njoo kwa Bwana wa mabwana. Mwambie Bwana, kule kwa miungu imetangazwa sadaka, na mimi nimekuja hapa ninatangaza sadaka. Kama Mungu wao alivyoingilia kati, na wewe Bwana wa mabwana ingilia kati hayo wanaoyafanya wao, pigana na hayo wanayopigana wao. Haleluya. Ndipo utaelewa Daudi akasema, Bwana pigana nao wanaopigana nami. Kwa nini alikataa kupigana mwenyewe? Anajua nguvu yao haiko mwilini, kama wanapiganiwa na Mungu wao. Na wewe Bwana wa mabwana, nenda kanipiganie huko wanakonipigana wao. Wakikufuata rohoni, na wewe nenda huko huko rohoni. Shida ya Wakristo wengine wanafuatwa rohoni, wao wanakuja mwilini. Mtu anakupiga rohoni, wewe unalia machozi ya mwilini, hayasaidii. Wakikupiga machozi ya rohoni, na wewe nenda rohoni huko huko. Wakikutawanyia rohoni, na wewe nenda rohoni huko huko. Wacha vikapigane huko huko rohoni. Na unisikilize, Mungu anayeshinda rohoni ndiye anayeshinda na mwilini. Chukua hilo neno ondoka nalo pia leo. Mungu atakayeshinda rohoni ndiye anayetawala mwilini pia.
Yaani hapo ni Mungu yeyote, awe ni huyu wa kwetu wa mbinguni au ni miungu mingine. Atakayeshinda vita ya roho ndiye anayekuja kutawala huku mwilini. Kwa nini? Kuna watu hawaamini kama miungu inaweza kushinda vita. Naboth alikufa. Alikufa kabisa, wala sio utani. Maana yake nini? Ile miungu ilipoumbwa ilifanya. Miungu ya Baali ilipoitwa, unakumbuka wakati wa Elia akasema na ijulikane leo Mungu ni nani. Manabii wa Baali walitokea na wao wakamuita Baali. Unafikiri kwa nini walimuita? Baali huwa anajibu. Baali amewahi kuwapigania, Baali amewahi kuwatetea, sio mara moja wala mara mbili. Ndio maana wakasema Baali utusikie, utusikie, utusikie. Lakini kumbe ile siku haikuwa Baali peke yake. Kuna Baali rohoni na kuna Bwana wa mabwana rohoni. Atakayeshinda rohoni ndiye atakayetokea mwilini. Atakayenyamazishwa rohoni ananyamaza na mwilini. Baali alivyonyamaza rohoni akanyamaza na mwilini. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wenzako hatuchukulii poa. Mwambie mwenzako, wenzako hatuchukulii poa. Mwambie tena hatuchukulii poa. Lazima tupambane, lazima tupigane, kwa sababu tunaye Mungu wa miungu. Wacha aonekane kama Mungu wa miungu. Haleluya. Ninapata huzuni kuona Wakristo. Yule mtu wa Kariakoo alikuwa ananiambia, laiti Wakristo wengine walioko hapa wangejua Mungu aliye naye alivyo na nguvu, na wao wangekuwa wananyanyuka na kuomba, hili eneo lingetawaliwa na Mungu vizuri sana. Mtaa unaokaa wewe, laiti Wakristo huo wa huo mtaa wangejua, laiti wangejua. Niliwahi kufanya semina moja Kilimanjaro na mchungaji mmoja. Tena juzi tulikuwa tunaongea naye. Tumefanya semina kwenye kanisa, alafu tukamaliza tukaenda. Akaniambia kabla haujaondoka, nilikuwa na mtu mwingine. Kabla hamjaondoka tupite nyumbani kwangu tukafanye mkesha pale. Kamwambia sawa, tuende tukafanye mkesha. Akawaalika majirani zake bila kujali wanasali kanisa gani. Akawaalika kutakuwa na mkesha hapa nyumbani kwangu. Lile eneo mvua ilikuwa imegoma kunyesha kwa muda mrefu. Mvua inanyesha kwingine lakini pale hainyeshi. Kwa hivyo akatuambia tuende tukaombe pale, mazingira ya pale sio mazuri. Tukaenda kuomba. Tukaomba kwenye ule mkesha na wale watu wa pale. Tulipoondoka usiku wa ile siku tumeondoka, ilinyesha mvua kubwa. Kila mtu akashangaa nini kimetokea. Kuna watu waliingia rohoni, wakaamua mazingira ya rohoni, na kwa sababu hiyo mwilini maisha yakabadilika. Baada ya pale, nimeongea naye juzi tu, ananiambia ule mji umefunguka ipasavyo. Umefunguka ipasavyo. Sasa hivi kwenye ule mji huduma ya maji imefika mpaka kule, na mwanzo palikuwa hakuna maji wala barabara, lakini vyote vimefika. Anasema hawa watu wote wa mji wanajua na wananiambia mpaka leo, yale maombi mchungaji yaliyofanyika ile siku ndiyo yaliyobadilisha mji tulio nao. Kwa hivyo nitashangaa unalalamika kwenye mtaa wako. Huu mtaa wetu mambo hayaendi. Huu mtaa wetu mambo hayaendi. Sio mambo hayaendi. Kuna mtu anayetakiwa kuyaamuru mambo yaende, na huyo mtu ni wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Wewe ndiye unayeweza kuamua. Kuanzia leo kwenye mtaa wetu mambo ya kuwa na baa na klabu zinazotupigia kelele tunazifuta. Subiri baada ya muda fulani utasikia serikali inapitisha utaratibu. Baa zinapiga kelele usiku. Kuanzia leo baa zote zimefungwa. Watu wataandamana, wewe wataandamana, jibu litakalotoka hakuna kuweka baa katikati ya makazi ya watu. Wao wakiwa wanalalamika kule, wewe unakuja hapa kanisani unasema Bwana tunakushukuru kwa sababu tulipokuambia funga baa, Bwana umezifunga baa zote. Kwa nini? Tunaanzia kule rohoni, tunamaliza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ni mchungaji sasa amenichekesha, ananiambia sasa hivi ule mtaa yeye amewekewa ulinzi na wale watu wa mtaa. Hata wasio wa Kristo wamemwekea ulinzi kwamba huyu jamaa, mtu akijaribu kumgusa huyu mchungaji hatuwezi kumuelewa hata kidogo. Kwa nini? Kuna kitu kilifanyika rohoni kikaathiri maisha ya lile eneo kwa ujumla wake. Mimi na wewe tunaweza tukaamua leo maisha ya hapa yaweje. Mimi na wewe tunaweza tukaamua leo vitu viende namna gani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa tunashangaana tunapoulizana saa nyingine mahali tulikotokea. Nimeenda Njombe tayari nimeokoka, lakini kuna kitu kikubwa sana nimeenda kukichukua Njombe sekondari. Halafu ninaondoka Njombe, kuna watumishi waliopita Njombe pia. Huwa tunakutana saa nyingine tunaulizana, ile shule ina nini? Ina nini? Mmoja mtakuwa mnamfahamu, Mwalimu Samuel Mkumbo, si mnamfahamu? Mkumbo, si mnamfahamu? Pengine siku nyingine anaweza akaja hata hapa akatumika na ninyi hapa. Tumesoma naye kule Njombe.
Tunaulizana kuna kitu gani? Kumbe ile sio tu shule, ni shule lakini inaamua pia na ulimwengu wa roho na hatima za watu ziende namna gani. Sasa juzi tulikuwa tunacheka na mtu mmoja anatuuliza, kwa hiyo nyinyi wote mmesoma wapi? Chuo kikuu. Mimi nimesoma DUCE. Anasema, umesoma DUCE. Na Benja na yeye amesoma DUCE. Na Mwalimu Musa Musa na yeye amesoma DUCE. Inaonekana DUCE ni pazuri sana kwa ajili ya kuandaa watumishi. Wengine tumeenda DUCE sio tu tumeenda kusoma, na utumishi pia tumeenda kuuchukua kule. Kumbe lile eneo sio tu linatoa elimu, na mambo ya kiroho pia yanapatikana. Ili uyachukue ukikaa pale, pita na rohoni pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tulipo leo, maisha yetu yanategemea ulimwengu wa roho. Mimi ninafahamu nikikosea nikathubutu kulala siku moja sijamtafuta Mungu, niko kwenye hatari kubwa sana. Kwa nini? Nina vita na shetani isiyo ya kawaida. Hata wewe najua una vita na shetani hata kama hujui. Ni vile neema ya Mungu inakufunika, saa nyingine hauoni hiyo vita ulionayo. Lakini unayo vita kubwa sana inakutegemea wewe rohoni. Nenda kapambane rohoni. Nenda kaamue rohoni. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wakitamka. Ngoja niwape ushuhuda mwingine hapa. Tulifanya mkutano wa Injili Shinyanga, Kishapu. Sasa siku moja ilikuwa siku ya mwisho ya mkutano. Benja ndo alikuwa anahubiri pale juu, yuko pale jukwani, alikuwa anahubiri pale. Wakati amehubiri amefika mwisho akatangaza, ule mji ulikuwa hauna umeme. Akatangaza umeme uje kwenye huu mji. Tumeondoka pale, zimepita siku kadhaa, niko naangalia kwenye taarifa ya habari, umeme umefika kwenye lile eneo. Nikakumbuka Benja alitamka madhabahuni, umeme uje, na umeme ukaja. Ndugu yangu, tusilalamikiane, twende rohoni. Tusimlalamikie mtu, twende rohoni. Haleluya. Nataka tufanye zoezi moja hapa jioni ya leo la kwenda rohoni. Mimi sijui ni nini unataka kitokee kwenye maisha yako. Tunaenda rohoni. Na kule rohoni tunakoenda, tunachukua kitu kimoja tunakuja nacho leo. Ili nini? Tuwe na uhakika tunaposema maisha yanaamliwa rohoni, tuwe na uhakika tunayaamua kule rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo gani nataka tuchukue? Tusome jambo moja tutakalonyanyuka nalo kuomba hapa kwa muda huu. Tuchukue jambo moja hapa tutakalonyanyuka nalo kuomba. Tuchukue jambo moja hapa. Tuchukue jambo moja hapa la kunyanyuka nalo ili tuingie kuomba. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 11. Nehemia sura ya kwanza ule mstari wa 11. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 11. Tuchukue jambo moja hapa tunalifanyia mfano jioni. Nehemia 1 mstari wa 11. Anasema hivi: E Bwana, nakusihi litege sikio lako ukayasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo. Hebu sema leo. Na mimi nataka tuseme iwe leo hapa Kijichi. Iwe leo hapa Kijichi. Anasemaje leo? Ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Nehemia alikuwa anatafuta kibali, anataka akaongee na mfalme amruhusu kwenda kujenga mji ule wa kwao. Sasa anawaza ataendaje? Na mnisikilize vizuri niseme hapa kidogo. Nehemia ni mnyweshaji wa mfalme. Kwa hivyo kwenye vigezo ana kigezo anaweza akakitumia aende mbele ya mfalme. Kwa nini? Mimi ni mnyweshaji wa mfalme. Kwa hiyo inawezekana sana nakopeleka mvinyo kwa mfalme, nikamwambia mfalme ninaomba jambo fulani. Lakini Nehemia alikuwa mjanja, anajua haya mambo hayaendi kirahisi rahisi namna hiyo. Lazima kwanza niende rohoni. Kibali kikitoka rohoni, nikifika mbele ya mfalme kibali kinapatikana. Akaenda rohoni, akaomba kama ulivyosikia. Akamwambia Mungu, leo nitakapoenda kwa mfalme, leo kanipe kibali mbele ya mfalme. Na Mungu alivyo mwaminifu, alifika kwa mfalme akazungumza naye. Mfalme akamuuliza maswali, unaonekana hauna furaha, ni nini shida? Nitakuwaje na furaha? Mji wa makaburi ya baba zangu, makaburi yale, ule mji umeharibiwa. Akamuuliza, una haja gani unayotaka kuniomba? Na kuomba ikikupendeza, unipe ruhusa nikajenge ule mji wa makaburi ya baba zangu. Naomba unipe na askari, unipe na waraka ili nifike salama, tena nipate na kibali cha kupata miti kwenye msitu kule kunakolindwa, ili nikajenge ule mji wenye makaburi ya baba zangu. Mfalme akamwambia, ruhusa unayo, askari unao, na kibali cha kupita kila mpaka unacho, pamoja na kibali cha kukata miti unacho.
Vyote akapewa, akaondoka navyo. Kitu gani kilitokea? Aliomba kibali rohoni. Akamwambia Mungu, nijalie kibali. Nikienda nikaongea tu nikubaliwe. Nataka tuingie rohoni hapa. Tufanye mfano mmoja tu wa kuomba kibali mbele za Bwana. Sawa watu wa Mungu, wa kuomba kibali mbele za Bwana. Kama kuna jambo lolote unalolitafutia kibali limekwama mahali, leo, leo, nasema tena leo, hilo jambo kesho Bwana akakupe kibali kufanya hilo jambo. Tunafanya mfano huo leo. Watu wa praise team mnaweza mkasogea hapa ili tuendelee kumwabudu Mungu kidogo hapa. Leo Mungu tupe kibali. Tunaingia rohoni kuchukua kibali. Tunaingia rohoni kuomba kibali. Tunaingia rohoni kuomba kibali. Tunaingia rohoni kuomba kibali. Kibali tutakachochukua ni kibali kitakachoturuhusu hata mwilini tuwe na hicho kibali katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wale ambao mnasubiri mambo yenu kule kwa boss, kesho utakapoenda ukutane na majibu yako kule kwa boss. Wale mliotuma application zenu mahali zimekwama, leo tunaomba hicho kibali. Leo tunaomba hicho kibali. Ukienda kesho ukute wameanza kufanyia kazi ulichokiomba. Una jambo ulilokuwa unaliombea kibali mahali limekwama, leo mwambie Bwana, ninaingia rohoni, maana nimejua swala la kuwa mnyeshaji wa mfalme halitoshi. Swala la kwamba ninafahamiana na bosi yule halitoshi. Swala la kwamba ninaeleweka pale halitoshi. Ninaomba kibali kwako Bwana, ukanijalie wewe hicho kibali. Bwana akikujalia hicho kibali, na huku mwilini kibali kikatokea katika jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako ili tuweze kumwambia Bwana hapa. Tutamwabudu Mungu kidogo hapa, watu wa Mungu. Karibuni tumwabudu Mungu kidogo hapa. Baada ya kumwabudu Mungu hapa, tumwambie Yesu tawala, tumwambie Yesu tawala, tumwambie Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme. Yesu tawala, wewe ni mfalme wa wafalme. Atawale, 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 atawale. Kuna ndugu yako ambaye anahitaji kibali, muombee kwa Bwana hicho kibali usiku wa leo. Kuna mambo yake hayajakaa sawa, muombee kibali siku ya leo. Mwambie Bwana, ninatangaza rohoni kibali. Nilisema hapa usitegemee kuombewa sana, tegemea kuomba we mwenyewe. Usijiandae kuombewa sana, jiandae kuomba we mwenyewe. Tutamwambia Bwana hapa, yeye ni mwaminifu kila siku, kila saa. Tutamwambia Bwana tawala, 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 Bwana tawala. Alafu baada ya hapo tutaingia kuomba. Karibu tumwambie Bwana.
Yesu tawala, Yesu tawala, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, ye tawala, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu, Yesu tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala. Wewe ni mfalme, ni mfalme wa wafalme, Simba
Na Bwana hapa katika uaminifu wake. Yuko mama aliyepoteza kibali mbele ya mme wake, nataka niombe na watu wa namna hiyo. Yuko baba aliyepoteza kibali mbele ya familia, hana ile heshima aliyokuwa nayo. Nataka tuombe hapa, tumwambie Bwana. Na wewe unajua eneo ambalo unatamani kibali, unatamani kibali kutoka kwa Bwana. Hebu paza sauti yako mbele za Bwana. Hebu paza sauti yako mbele za Bwana. Hebu paza sauti yako mbele za Bwana. Hebu ingia katika ulimwengu wa roho. Hebu ingia katika ulimwengu wa roho. Ni wakati wa kwenda kuchukua kibali. Ni wakati wa kwenda kukidai kibali. Ni wakati wa kwenda kuchukua kibali. Ni wakati wa kwenda kudai kibali. Ng'ang'ana na Bwana. Ng'ang'ana na Bwana. Ng'ang'ana na Bwana. Ng'ang'ana na Bwana. Usiogope kuomba kwa sauti. Paza sauti yako kwa Bwana. Wewe ndiye unayejua kibali unachokitaka. Wewe ndiye unayejua kibali unachokitafuta. Wewe ndiye unayejua hilo jambo limekwama kwa muda gani, limekwama sehemu gani, limekwama kwa staili gani. Wewe ndiye unayelielewa vizuri Bwana. Wewe ndiye unayeweza kumwambia Bwana. Wewe ndiye unayeweza kumwambia Mungu wa miungu akafanya katika uaminifu wake, akatenda katika uaminifu wake. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mfalme wa wafalme wote. Wewe ni mfalme wa wafalme wote. Wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme wa wafalme wote. Wewe ni Bwana wa mabwana wote. Wewe ni Bwana wa mabwana wote. Wewe ni Bwana wa mabwana wote. Hata kama mume wake ni Bwana, wewe ni Bwana kwa huyo mume wake. Hata kama mke wake yeye amekuwa Bwana, bado wewe ni Bwana. Hata kama bosi wake amekuwa Bwana, lakini bado wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana katika jina la Yesu. Watu wako wananyanyua sauti Bwana. Watu wako wananyanyua sauti Bwana. Watu wako wananyanyua sauti Jehova. Watu wako wananyanyua sauti Mfalme. Watu wako wananyanyua sauti Bwana. Wanaomba kibali, wanaomba kibali, wanaomba kibali, wanaomba kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lolote lililozuia kibali chao, lolote lililozuia kibali chao, lolote lililozuia kibali chao, lolote lililozuia kibali chake, katika jina la Yesu. Bwana utusamehe, Bwana uturehemu, Bwana utusamehe, Bwana uturehemu katika jina la Yesu. Bwana utusamehe, Bwana uturehemu katika jina la Yesu. Maana wewe ndiye Bwana, maana wewe ndiye Mungu. Kibali kinapatikana kwako, kibali kinapatikana kwako, kibali kinapatikana kwako. Achilia kibali Bwana, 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 achilia kibali e Bwana, achilia kibali e Bwana, mbele ya bosi aliye naye, mbele ya bosi aliye naye, mbele ya watu wanaofanya nao kazi. Bwana achilia kibali, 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 achilia kibali Bwana, achilia kibali Bwana, achilia kibali Bwana, mjalie kibali Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, anaomba kibali kwenye kazi zake, anaomba kibali kwenye biashara zake. Bwana mpatie hicho kibali, Bwana mpatie hicho kibali, Bwana mpatie hicho kibali, Bwana mpatie hicho kibali. Bwana, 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 Bwana. Wewe unayetoa kibali, wewe unayetoa kibali, mpe hicho kibali Bwana, mpe hicho kibali Bwana, mpe hicho kibali Bwana, mpe hicho kibali Bwana, mpe hicho kibali katika jina la Yesu. Endelea kuomba kibali chako. Vinaachiliwa, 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 vinaachiliwa. Hapo kwenye ndoa yako kama kuna kitu kimepungua, hapo kwenye ndoa yako kama kuna kitu kimepungua, Bwana aachilie hicho kibali, Bwana aachilie hicho kibali. Bwana, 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 aachilie kibali, aachilie kibali, aachilie kibali, aachilie kibali kwenye hiyo ndoa, aachilie kibali kwenye hiyo ndoa, aachilie kibali kwenye hiyo ndoa, aachilie kibali, aachilie kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Oh, mama anayesema Bwana naomba kibali, watoto wangu hawaniheshimu tena, watoto wangu wananidharau, watoto wangu hawanisikilizi tena, nimepoteza heshima mbele yao, nimepoteza heshima mbele yao, nikiwaambia jambo hawanielewi. Bwana sikia maombi ya mtu huyo, Bwana sikia maombi ya mtu huyo. Achilia kibali, achilia kibali, achilia kibali, achilia kibali, achilia kibali, achilia kibali, achilia kibali katika jina la Yesu. Endelea mtu wa Bwana, endelea mtu wa Bwana, endelea mtu wa Bwana, endelea mtu wa Bwana, endelea kuomba kibali, endelea kuomba kibali, endelea kuomba kibali. Kesho ukutane na kibali chako, kesho ukutane na kibali chako. Huo mchakato uliokwama, huo mchakato uliokwama, huo mchakato, huo mpango ulionyamaza, huo mpango ulionyamaza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo mpango ulionyamaza, huo mpango ulionyamaza, ukubalike tena, ukubalike tena, ukubalike tena katika jina la Yesu. Endelea kung'ang'ania kibali chako, endelea kung'ang'ania kibali chako, endelea kung'ang'ania kibali chako, endelea kung'ang'ania kibali chako. Maana yuko Bwana anayeachilia kibali, maana yuko Bwana anayeachilia kibali, maana yuko Bwana anayeachilia kibali, maana yupo Bwana. Uko mtu uliyetuma maombi mahali, uko mtu uliyepeleka maombi yako mahali, unasubiri wa kujibu hayo maombi. Umepeleka maombi fulani, umepeleka wazo mahali, unasubiri hilo wazo walipitishe, unasubiri hiyo wazo walipitishe, unasubiri hilo jambo walipitishe. Bwana akupe kibali, Bwana akupe kibali, Bwana akupe kibali, Bwana akupe kibali, Bwana akupe kibali mbele ya hao wanaosoma wazo lako, mbele ya hao wanaosoma wazo lako, mbele ya hao wanaosoma hilo wazo lako. Bwana aachilie kibali, Bwana aachilie kibali, maana tumeingia rohoni, maana tumeingia rohoni. Bwana aachilie hicho kibali. Ng'ang'ana kupata kibali kwa Bwana. Ndio, vinaachia, vinaachia, vinaachiliwa vibali, vinaachiliwa vibali, vinaachiliwa vibali, vinaachiliwa, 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 vinaachiliwa katika jina la Yesu, vinaachiliwa katika jina la Yesu, vinaachiliwa katika jina la Yesu. Hilo jambo lililokutenga naye, hilo jambo lililosababisha umetengwa, Bwana anaweza akaliondoa. Damu ya Yesu ilipasua pazia la hekalu, inaweza ikapasua hata hicho kilichowatenga, ukapata kibali, ukapata kibali. Damu ya Yesu ikupatie kibali, damu ya Yesu ikupatie kibali Baba, ikupatie kibali Baba. Damu ya Yesu ikupatie kibali, ikupatie kibali, ikupatie kibali, ikupatie kibali, ikupatie kibali katika jina la Yesu. Endelea kung'ang'ania kibali chako, endelea kung'ang'ania kibali chako, endelea kung'ang'ania kibali chako kwa Bwana. Vinaachiliwa mtu wa Bwana, vinaachiliwa mtu wa Bwana. Watoto wako hawana kibali, watoto wako hawana kibali. Omba kibali chao kwa Bwana, omba kibali chao kwa Bwana, omba kibali chao kwa Bwana, omba kibali chao kwa Bwana. Bwana anaweza akaachilia, Bwana anaweza akaachilia, Bwana anaweza akaachilia katika jina la Yesu, anaweza akaachilia katika jina la Yesu, ukakubalika tena. Yuko wapi dada ambaye amepoteza kibali cha kuolewa? Amepoteza kibali cha kuolewa. Hajui kwa nini mpango wa kuolewa umenyamaza. Hajui kwa nini wazo la kuolewa limenyamaza. Alikuwa na mpango mzuri kabisa, lakini ghafla amepoteza hicho kibali. Ghafla amepoteza hicho kibali. Popote pale alipo, popote pale alipo, popote pale alipo, katika jina la Yesu, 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 popote pale alipo, popote pale alipo, popote pale alipo, Bwana unamuona, Bwana unamuona, Bwana unamuona. Amepoteza kibali mbele ya mchumba wake, amepoteza kibali mbele ya mchumba wake, amepoteza hicho kibali. Ng'ang'ana mtu wa Bwana, ng'ang'ana mtu wa Bwana, ng'ang'ana mtu wa Mungu, ng'ang'ana mtu wa Mungu. Kibali chako kiachiliwe, kibali chako kiachiliwe, kibali chako, kibali chako, kibali chako kiachiliwe, kibali chako kiachiliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana anaachilia kibali katika uaminifu wake. Bwana anaachilia kibali katika uaminifu wake. Anaachilia kibali katika uaminifu wake. Anaachilia kibali katika uaminifu wake. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Huyo Bwana ambaye anatakiwa akupe kibali, Bwana ashughulike naye, Bwana ashughulike naye, Bwana ashughulike naye, Bwana ashughulike naye, Bwana ashughulike naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Mungu wa miungu. Kama unaweza kunyanyua mikono yako ulipo, nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Sema Bwana Yesu, sema kwa sauti, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba kibali, ninaomba kibali, ninaomba kibali, ninaomba kibali, ninaomba kibali. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba kibali mbele ya watu, mbele ya watu, ninaomba kibali, ninaomba kibali, kibali changu kiachiliwe, kibali changu kiachiliwe, kibali changu kiachiliwe, kiachiliwe, kiachiliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pangua kila kinachozuia kibali chako kwa Bwana. Pangua kila kinachozuia kibali chako kwa Bwana. Pangua, pangua, pangua. Kataa kila kinachozuia kibali. Kataa kila kinachozuia kibali. Kataa kila kinachozuia kibali. Kataa, kataa kila kinachozuia kibali. Ingia katika roho, pinga vinavyokataa kibali chako. Kataa vinavyozuia kibali. Una sababu ya kupanda cheo. Una sababu ya kupanda cheo. Kataa maneno hayo yaliyosema hutapanda cheo. Kataa hayo maneno. Kataa hayo maneno yaliyopelekwa kwa bosi wako yanayosema hastahili. Yakatae hayo maneno yaliyokuondolea sifa. Yakatae hayo maneno yaliyokuondolea sifa, yaliyokuondolea sifa, yaliyokuondolea sifa. Kataa hayo maneno, kataa hayo maneno, kataa hayo maneno, kataa hayo maneno katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa, kataa, kataa. Ninakataa, ninakataa, ninakataa kila kinachozuia kibali changu, kila kinachozuia kibali changu, kila kinachozuia kibali changu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kataa, kataa, kataa. Kataa mtu wa Bwana, kataa mtu wa Mungu, kataa mtu wa Mungu, kataa mtu wa Mungu, kataa mtu wa Mungu, kataa kila kinachozuia kibali, kataa kila kinachozuia kibali, kila kinachozuia kibali chako, kila kinachozuia kibali chako, kataa katika jina la Yesu. Maneno yaliyotamkwa, maneno yaliyotamkwa yaliyosema haufai, maneno yaliyosema haufai, yafute, yafute katika roho, yafute katika roho. Waliosema haufai, futa hayo maneno yao, futa hayo maneno yao, futa hayo maneno yao, futa hayo maneno yao yaliyosema hauwezi, hayo maneno yaliyopelekwa yakasema hawezi, yakasema hawezi, futa hayo maneno, futa hayo maneno. Wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza. Kataa hayo maneno yanayosema hauwezi, kataa hayo maneno yanayosema haufai, kataa hayo maneno, kataa hayo maneno yanayokuondolea sifa, yanayokuondolea sifa, yaliyotamkwa rohoni, yaliyotamkwa rohoni, yaliyotamkwa rohoni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akujazilize, Bwana akujazilize, Bwana akuongezee sifa pale ambako sifa zako zimepungua, pale ambako vigezo vimepungua, Bwana akuongezee vigezo, Bwana akuongezee vigezo, Bwana akuongezee vigezo. Pale ambako umeonekana hautoshelezi, Bwana akutosheleze, Bwana akutosheleze, Bwana akutosheleze, Bwana akutosheleze. Hebu mwambie Bwana nijaze, hebu mwambie Bwana niongezee sifa, hebu mwambie Bwana niongezee sifa, hebu mwambie Bwana niongezee sifa, mwambie niongezee sifa. Pale ambako sifa zangu zimepungua, pale ambako sifa zangu zimekuwa chache, havitoshelezi, hazitoshelezi. Wakiangalia CV yangu, wakiangalia CV yangu ni kama sistahili. E Bwana, ongeza CV yangu, ongeza CV yangu, ongeza CV yangu, ongeza, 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 ongeza katika jina la Yesu. Kama hauna mtu wa kukusemea, Roho Mtakatifu akakusemea.
Kama hauna mtu wa kukutetea, Roho wa Bwana akakutetea. Roho wa Bwana akakutetea. Hauna mtu wa kukusimamia, Bwana akakusimamie mwenyewe. Bwana akakusimamie mwenyewe, mtu wa Mungu. Bwana akakusimamie mwenyewe, mtu wa Mungu. Hauna mtu wa kukutetea, hauna mtu wa kukusemea, Bwana akuinulie mtu. Bwana akuinulie watu watakaosema kwa ajili yako, watakaosema kwa ajili yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu atembee pamoja na wewe. Kibali cha Bwana kiende pamoja na wewe. Uso wa Bwana uende pamoja na wewe. Uweza wa Mungu uende pamoja na wewe. Utakapotamka iwe ikawe katika jina la Yesu. Utakapotamka iwe ikawe katika jina la Yesu. Utakaposema ndio iwe ndio katika jina la Yesu. Utakaposema sawa iwe sawa katika jina la Yesu. Watakapokuuliza utosheleze. Watakapokuhoji uweze kujibu sawa sawa. Bwana kwa roho wake akusaidie. Bwana kwa roho wake akupiganie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye ni Bwana mweza wa yote. Yeye ni Bwana wa mabwana. Ninamtangaza huyo Bwana usiku wa leo. Ninamtangaza huyu Yesu usiku wa leo. Awe ni Bwana kwenye maisha yako. Awe ni Bwana kwenye kazi yako. Awe ni Bwana kwenye maisha yako. Awe ni Bwana katika lile unaloliombea kibali. Awe ni Bwana katika jina la Yesu. Kama ulikosa kibali cha kuingia mahali, Bwana akupe kibali katika jina la Yesu. Ulikosa kibali cha kukaa mahali, Bwana akupe kibali cha kukaa hapo. Bwana akupe kibali cha kukaa hapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukahifadhiwe katika Mungu aliye hai. Ukahifadhiwe katika Mungu aliye hai. Ukatunzwe katika Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Nisikie washindi wakimpigia Bwana makofi. Haleluya. Bwana amekupa kibali katika jina la Yesu. Utakalofanya litafanikiwa katika jina la Yesu. Wewe utakuwa wa kwanza kuja na ushuhuda katika jina la Yesu. Yalitamkwa mabaya tumeyafuta katika jina la Yesu. Ulikopungua Bwana amekuongeza katika jina la Yesu. Sifa zako zimekuwa chache, Bwana amekuongezea katika jina la Yesu. Mahali ulikoshindwa kuongea, Bwana anakusemea katika jina la Yesu. Ulipokuwa haufai, Bwana anakustahilisha katika jina la Yesu. Ulipokuwa hautoshi, Bwana anakutosheleza katika jina la Yesu. Uliposhindwa kusema, Bwana anakusemea katika jina la Yesu. Maswali uliyoshindwa kujibu, Bwana anakujibia katika jina la Yesu. Uende na neema ya Bwana katika kazi yako. Ukawe na wiki yenye kibali katika jina la Yesu. Ukawe na wiki yenye ushindi katika jina la Yesu. Maneno yako yakakubalike katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana aende pamoja na wewe. Mungu wa milele aende pamoja na wewe. Aliyempa kibali Nehemia akatembee pamoja na wewe katika jina la Yesu. Washindi waseme amen wakimpigia Bwana makofi. Kabla sijamruhusu mchungaji kuomba, karibu mchungaji. Yuko mtu aliniambia anataka tuombe kwa ajili ya mtoto wake. Sijajua kuhusu haya maombi yanayoandikwa, pengine yana utaratibu wa kuombea. Sijui kama yule mtoto yuko. Tamani kitoka hapa nionane naye. Yuko wapi yule mtoto tuliongea asubuhi akasema anahitaji tuombe. Tukitoka anaweza kuonana pale ofisini ili tuombe kwa ajili yake. Kesho mwambie na mtu mwingine tuko rohoni kwenye semina. Amen. Mwambie na mwingine tuko rohoni kwenye semina. Amen. Atashangaa maisha yako yanabadilika, ajui kilichotokea. Mwambie usishangae, njoo kwenye semina ukakutane na Bwana.
Bwana asifiwe. Karibu Mwinji, mshukuru Mungu.
Tufumbe.